ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha sisi wote, mimi na nyie, kukutana katika maeneo haya bila makubaliano, lakini ni kwa mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa hikma zake yeye mwenyewe ambazo yeye ndio mjuzi zaidi. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi jambo lolote isipokuwa kwa hikma. Kwa hiyo kila jambo ambalo linampitikia mwanadamu katika maisha yake, sawa sawa ni zuri au ni baya, linampendeza halimpendezi, basi yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yote ni hikma, na yote yana hikma. Na Muislamu ambaye anaamini hivyo ndiyo yule ambaye anaihakiki nguzo ya sita au nguzo ya tano katika nguzo za imani, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Yani ukiwa unaamini kwamba kila kinachokupitia katika maisha yako sawa sawa ni kizuri, kinakupendeza au kinakuumiza, kwamba kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaridhishwa na hilo, wewe utakuwa umeihakiki nguzo hii ya imani katika nguzo sita za imani, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni shari kwako, lakini kwake hakuna shari, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washarru laysa ilaik, kwamba shari haielekezwi kwako Allah subhanahu wa ta'ala, wal khairu kulluhu biyadaik, na khairi yote iko katika mikono yako. Kwa hiyo shari ni katika mtazamo wetu sisi wanadamu, lakini katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna shari, yeye hafanyi shari. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha hapa pamoja, na tunaendelea kumuomba aendelee kutukutanisha katika vikao vya kheri kama hivi, kama ambavyo tunamuomba atukutanishe katika pepo yake Firdaus al-a'la min al-janna ma habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha ninashukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa na shekhe wetu, ndugu yetu Abu Raslan, Allah mhifadhi, pamoja na wengine ambao wanashirikiana naye katika kusukuma gurudumu hili la dawa mbele. Hakika si kazi rahisi, ni kazi ambayo inataka mtu awe amejitoa kihali na mali, na kwamba yeye hatarajii isipokuwa ni malipo ya akhera peke yake, kwa sababu Muislamu yeye anatoa vingi katika juhudi, katika mali, na wala hapati malipo yake duniani. Malipo yake anakuja kuyapata wapi? Akhera. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hatarajii huyu Muislamu kuona malipo hapa duniani, bali anatarajia malipo yake kuyapata akhera. Na kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amenunua nafsi, amenunua kwa waumini nafsi zao, amezinunua nafsi zao. Ishtara minal mu'minina anfusahum, Allah amenunua kwa waumini nafsi zao, wa amwalahum, na amenunua mali zao. Kwa malipo gani? Bi anna lahumul janna, ili wao Allah aje awalipe pepo. Hii ni biashara. Huyo Muislamu katika maisha yake anafanya biashara na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bidhaa anayouza Muislamu ni nini? Wewe Muislamu unamuuzia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe unamuuzia nafsi yako na unamuuzia mali yako. Kwa hiyo Muislamu yuko tayari hata kupoteza nafsi yake, kupoteza uhai wake. Muislamu yuko tayari kupoteza mali zake zote, lakini kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo biashara ambayo Muislamu anaifanya yeye na Mola wake, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa huyu mu'min aliyefanya haya pepo. Na miongoni mwa mifano rahisi sana ambayo inaonyesha kwamba Muislamu malipo yake ni pepo ni ile ibada adhim, ibada ya jihad, ibada ambayo mtu anaenda kutoa nafsi. Hivi ni nani anayemlipa huyu? Ikiwa mtu analipwa malipo kwa yale anayofanyiwa hapa duniani, yani mtu kafanyiwa jambo fulani, anatakiwa apewe haki yake, kadhulumiwa, si ndivyo eh? Basi zinafuatwa sheria, inaenda mahakamani kule kunahukumiwa, huyu mtu anapewa haki yake, kadhulumiwa. Yule anayeuliwa akiwa akiitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nani anayemlipa huyu? Hali ya kuwa hayupo duniani, nani anayemlipa? Hayupo. Hii ni ishara ya kwamba huyu malipo yake ni nini? Ni pepo. Hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe. Kisimsukume chochote katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya maamrisho au kuacha makatazo, isipokuwa ni kutarajia rehma za Mola wake au kutarajia malipo ya Mola wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake basi na afanye matendo yaliyokuwa mema, ili ukuja kukutana na Mola wako utakutana na malipo mazuri na makubwa ya haya matendo makubwa ambayo umeyapata. Kwa hiyo hii kazi ni kazi ya kujitoa kimali na kinafsi, au kwa taarifa nyingine, kwa maelezo mengine, kihali na kimali, kihali na kimali. Kwa Muislamu anapokuwa anaambiwa ajitoe katika jambo hili la dini, asiwe mzito, kwa sababu yeye malipo yake ni nini? Ni pepo. Pepo ambayo ni bidhaa ya Allah ambayo ni ghali. Allah anasema ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna, kwamba tambua kwamba bidhaa ya Allah ni ghali, ni ghali, haipatikani kirahisi, ni ghali. Na hiyo bidhaa ya Allah ni nini? Ni pepo. Kwa lazima ujitoe, lazima ukandamize nafsi yako mpaka uyapate yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Pia naendelea kutoa shukurani kwa nafasi hii, mimi kama mwanafunzi mwenzenu, kama ambavyo ametangulia kueleza hapa shekha wetu, lengo ni kujuana. Nadhani sasa tushajuana na tutajuana zaidi biidhnillah, lakini pia ni kukumbushana, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya waumini waendelee kuwa na nguvu katika imani zao ni kukumbushana. Allah anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusheni, kumbusheni, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Kwa hiyo mu'min ana haja ya kuwa anakumbushwa mara kwa mara, hata kama anajua, lakini ukimkumbusha unamnufaisha zaidi. Na ndio maana katika sheria ya Uislamu kukawekwa ibada maalum ambayo kazi yake ni kuwakumbusha Waislamu kila wiki, nayo ni ibada ya khutba ya Ijumaa. Lengo lake nini? Kuwarejesha Waislamu katika mstari, kwa yale ambayo yamewapitikia katika wiki yao nzima. Lakini yule ambaye anasoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku, bila shaka anakutana na mambo mengi sana ambayo yanamkumbusha na yanairejesha nafsi yake katika usawa. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa ambalo limenifanya mimi niwepo hapa kukumbushana, kuzinduana na kufundishana yale ambayo hatuyajui, na pia kuna sihiana, kwa sababu dini yetu ya Uislamu ni dini ya nasaha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Yani tunanasihiana sisi kwa sisi, kila mmoja ana haki ya kumnasihi mwenzake. Yani kama vile ambavyo wewe unanasihi, pia na wewe unatakiwa unasihiwe. Haya ni mambo ambayo yanajenga. Na katika hadithi nyingine akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu mir'atu akhihi almu'min, kwamba mu'min ni kioo kwa ndugu yake mu'min. Yani mu'min mwenzako anakuona wewe mapungufu yako kama ambapo wewe unayaona ya kwake. Kama vile ambapo kioo kinafanya kazi ya kukuonyesha mapungufu katika uso wako, unaenda pale unajitazama, unaona kuna kitu fulani nakitoa hichi nakiweka sawa, mpaka unatoka mbele za watu ukiwa uko safi. Ndivyo mu'min na mu'min wanafanyiana kwa kule kukumbushana, kunasihiana, wanakamilishana kitabia. Huyu ana mapungufu haya, huyu ana mapungufu haya, huyu anamrekebisha huyu na huyu anamrekebisha huyu. Wakitoka wanatoka wakiwa wamekamilika. Hii ni jambo zuri sana ambalo linatufanya sisi waumini tukamilishane na tupendane. Baada ya hapo tuingie katika maudhui ya muhadhara wetu huu, ambao huu muhadhara asili yake unatokana na risala ambayo imeandikwa na Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, risala ambayo inazungumzia hukmu sihri wal kahana wama yataallaqu bihima, yani hukumu ya uchawi na uganga na yale yanayofungamana na hivi viwili. Nikikumbuka maneno ya shekhe wetu hapa alitoka hapa Abu Raslani, amezungumza kwamba hii markazi inafundisha aqida na mengine hayo katika masomo ambayo ameyataja. Ameanza kutamka aqida kwa sababu aqida ndio kila kitu, ndio msingi wa imani ya Muislamu. Bila itikadi sahihi, hata kama unajua fiqhi kiasi gani, unajua mirathi faraidh kiasi gani, unajua nahau, unajua balagha, unajua usul qawaid fiqhiyya kiasi gani, lakini kama fiqhi nani aqida yako haiko sawa, basi bado wewe huna ilmu, bado hujawa na ilmu. Ili uwe na ilmu lazima umjue Mola wako, lazima ujue itikadi yako. Kwa hiyo hili jambo ambalo tunalizungumza hapa leo linafungamana na itikadi yetu sisi ya Uislamu. Zama tulizopo sisi za sasa hivi ni zama ambazo zimechafuka sana katika upande wa itikadi, na kila mmoja ambaye anafuatilia mambo atakuwa analiona hili. Hebu angalieni wale wachungaji wale ambao wanajitangaza katika mitandao, wanapokuwa wametangaza kwamba tunaponyesha vilema, tunaponyesha magonjwa sugu, tunaponyesha sijui vitu gani vitu gani vitu gani, sijui kisukari vitu gani hivi. Katika miongoni mwa watu wengi wanaoenda kuchukua zile tiba au kuwafata wale wachungaji, Waislamu wanaenda au hawaendi? Hili ni swali nakuulizeni nyinyi. Waislamu wanaenda kule kuchukua tiba au hawaendi? Hawaendi, eh? Wanakwenda, si ndivyo? Bila shaka sababu inawafanya waende kwa sababu itikadi yao hawaijui vizuri, na hicho ndicho kinawasukuma kwenda kule. Na hili jambo liko wazi sana.
Bali wapo hadi ambao wanaritadi, si ndio jamani? Wanahama dini ya Uislamu, wanaingia kwenye Ukristo kwa sababu ya yale waliofanyiwa kule na hao wachungaji. Wanaona kumbe huku ndo sahihi huku. Huu ni mtihani, ni msiba mkubwa sana. Lakini swala la itikadi ni vita kubwa ambayo manabii wamepambana nayo sana na watu wao. Kila nabii alikuwa akiwaambia kaumu yake, ubudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Kila nabii alikuwa akiwaambia hivyo. Dawa yao ilikuwa ni moja, mwabudini Allah peke yake, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Ila kwa sababu ya kupatikana madhaifu na kutokujali na kufuatilia dini ya Uislamu, basi watu wanajikuta wanaingia katika mambo ya kuharibu itikadi zao. Lakini mifano mingine katika wanafunzi, unajua wanafunzi wengine hapa wapo ambao wanafuatilia mipira, si ndio Sheikh? Wapo vijana humu wanafuatilia mipira. Kama wewe huwajui, basi walimu wanawajua na wao pia wanajijua. Sasa huko kwenye mipira huko hizi itikadi zipo za kwenda kwa washirikina, kwenda sijui kwa vitu gani, kuangaliziwa, wanakuwa wanataka wapate ushindi wao, wanaenda kwa waganga kule, na ni jambo linazungumzwa kama vile jambo la kawaida sana, na watu wanalisimulia kwamba sijui mganga fulani kasema kwamba timu fulani ndio inashinda. Na ukichunguza wengi katika washabiki wa mipira ni Waislamu, si ndivyo jamani? Kwa hiyo wanashabikia mipira na wakati huo huo wanachanganya pia na kushabikia itikadi hizi za kishirikina ambazo watu wa mipira wanazitumia kuhakikisha wanafanikiwa katika mipira yao. Hili jambo liko wazi na linasikitisha sana sana sana. Lau kama huyu mwanafunzi wa dini angekuwa kazi yake ni kucheza mpira peke yake, lakini si kushabikia mpira, kwa sababu huu mpira umechanganya yote haya. Na mifano mingine kwa watu wa siasa, watu wanatafuta vyeo, ili pia lipo wazi bayana, sawa, mambo yanafanyika haya, si ndio jamani? Lakini hawa watu wanaswali, hawa wanaofanya hivyo wanafanyaje? Wanaswali, wanafunga, bali wengine wanafanya ibada kubwa kama za haji, wanatoa zaka, wanayafanya yote haya pamoja na uchafu mwingine huu ambao wameuchanganya wa ushirikina na mengine mengine ambayo nyinyi mnayajua. Kwa hiyo kutokana na hili basi imefaa sisi tuzinduane katika hili, na kila mmoja wetu awe ni mkumbushaji kwa wenzake, kwa sababu haya mambo yako wazi. Mimi nishakutana nayo haya mambo kwenye magari huko, sikia watu wanasimuliana kule hivi hivi kama ambavyo nimeeleza, na ni kawaida, na ni Waislamu hao, tena wanaume kwa wanawake. Zamani tulikuwa tunazoea kwamba washabiki wakubwa wa mipira ni wanaume, ndivyo eh? Lakini sasa hivi hadi wanawake wamo. Lakini pia hawa ambao wanaenda kwa wachungaji, hawa wanaoenda kwa wachungaji, wengi wanaenda kwa wachungaji kupata tiba, si za mashaitani, si za matatizo ya uzazi, si vitu gani, ni akina nani? Ni wanawake, ambao hao wanawake ndio wake zetu, hao wanawake ndio kina nani? Ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio shangazi zetu hao. Na sisi ndio tumepewa madaraka ya kuwasimamia wanawake. Kwa hiyo ikiwa hatutolifahamu hili, basi wao watazidi kudidimia na kupotea zaidi. Tayib, anasema Allah amrehemu, fa inna min a'zami awjubi alwajibat ala almuslim himayata aqidatihi, hakika miongoni mwa mambo ya lazima, katika mambo ya lazima kwa Muislamu ni kuihami itikadi yake, ni kuihami Itikadi yake, watahdhira mimma yudadduha au yunqisuha, na kuchukua tahadhari katika yale mambo ambayo yanapingana na itikadi hii au yanaipunguza. Wa nadharan likathrati almusha'wadhina walkuhani fi alawinati alakhira wa talbisihim ala awami nnas, na kutazama kutokamana na kukithiri kwa watu wa mazingaombwe. Hawa watu wa mazingaombwe wapo hata mashuleni, wapo wengi sana, lakini pia na waganga katika hizi zama za mwisho wanaingia na wachungaji na wengineo ambao wanafuatwa na vile vitendo vyao vya kuwachanganya watu, hasa hasa wale watu ambao sio wasomi wa dini, yani hawaisomi dini yao, fi tibbihim wa ilajihim, katika jambo zima la tiba, jambo zima la tiba la kutibu maradhi. Hapa ndio sehemu ambapo watu wengi huwa wanachotwa kwenye upande wa maradhi. Mtu anaweza asifanye ushirikina, lakini Allah akimpa mtihani wa maradhi, tena maradhi yakawa ni makubwa, akasikia bwana mganga fulani anatibu hilo, huyu anaenda, huyu anaenda, huyu tena anakuwa ni Muislamu na anaenda. Yeye anasema bana, Mungu mwenyewe anaona kwamba nimezidiwa. Kwani huyu Mungu anayeona kwamba umezidiwa si ndiye aliyekukataza? Sasa kwa nini usiogope kwamba huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anayekuona kwamba umezidiwa ni yeye ndiye aliyekukataza? Hiyo njia ndio ilikuwa njia nzuri sana ya kumuomba Mola wako, kwa sababu wewe ni mudhtar sasa hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anayemjibu mudhtar. Ni mtu aliyedhikika, kashabananika, yani hana njia, hana kulia wala kushoto. Huyu mtu akiwa kwenye hali kama hii, huwa ni karibu dua yake kukubaliwa. Wewe ukishafikia hapo mpaka unajifikiria kwenda kwa waganga, basi hiyo ni njia nzuri ya kumwomba Mola wako dua ya kukutibu maradhi yako na ukapona, kwa sababu upo katika hali ya mtu aliyedhikika. Ndio maana nyinyi mkiona katika mifano mingi ambayo inatajwa kwamba watu ambao wapo karibu kukubaliwa dua zao ni watu ambao wapo kwenye taabu, kwenye taabu, kama vile msafiri, si ndivyo? Msafiri yupo karibu kukubaliwa dua yake kwa sababu ya mazingira alionayo ya dhiki, kwa inakuwa ni karibu kukubaliwa dua yake. Na wakati huo mtu huwa anakuwa na ikhlas kweli, anakuwa na ikhlas kwa sababu haoni njia nyingine zaidi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata washirikina wamekuwa wakimuomba Allah katika hali kama hizi, na Allah anawakubalia dua zao. Nadhani mnakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Hawa ni wakina nani? Mushrikun. Wakipanda jahazi basi wanaanza kumuomba Allah mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia dini. Kilichowasukuma mpaka wamtakasie Allah dini ni kitu gani? Hao ni msaada mwingine, yaani washafika mwisho, ujanja wao wote umewaisha. Kwa hiyo wanamuona hapa kumwelekea ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wamedhikika kiasi cha kwamba hawana sehemu nyingine ya kukimbilia. Hapo wanamuomba Allah, da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Haya, wakishamuomba Allah anafanyaje? Anakubalia, si ndivyo? Allah anasema falamma najjahum ila albar idha hum mushrikun. Allah anapookoa akawafikisha nchi kavu kutokana na zile dua zao walizoomba za ikhlas, basi wanaanza kufanya ushirikina wao. Hivi tumeelewana vizuri? Nakusudia hivi, unapokuwa umeumwa ukazidiwa mpaka ukakaribia kwenda kufanya ushirikina, basi hapo sasa ndio sehemu hasa ya kumwelekea Mola wako na kumuomba, na ni karibu kukubaliwa dua yako, kwa sababu hiyo ni dua ya mtu aliyefanyaje, aliyedhikika, ni karibu kujibiwa, kwa sababu huyu mtu wakati huo anakuwa na ikhlasi ya hali ya juu.
Tayib. Kwa hiyo hawa waganga wakiwemo wachungaji na wengine mfano wao wanatumia njia ya tiba kuwavuta watu na kuharibu itikadi zao na kuwaingiza katika njia zao. Hivyo basi umekuja muhadhara huu kwa ajili ya kubainisha haki katika hilo, wa idahi almawaqif alshar'iyya min as-sihr wal-kahana, na kubainisha misimamo ya kisheria katika upande mzima wa uchawi na uganga, wa kaifiyati tadawi almashru', na namna ambavyo mtu anatakiwa ajitibu kwa njia za kisheria. Kwanza kabisa tutazame hapa mashru'iyatu tadawi wal akhdh bil asbab, jambo la kujitibu katika sheria yetu ya Uislamu na kuchukua asbab. Alislam la yamna'u al-ilaj bal huwa mashru'un wa mubahun bittifaq. Uislamu hauzuii tiba, haumzuii mtu kujitibu, bali swala zima la mtu kujitibu jambo ambalo ni mubah, linafaa. Mtu akitaka kujitibu basi na ajitibu kwa makubaliano ya wanachuoni. Yajuzu lilmuslim almarid muraja'atu alatibba fi at-takhasusat almukhtalifa, inafaa kabisa kwa Muislamu ambaye ni mgonjwa akawaendea matabibu katika zile fani zao ambazo ni tofauti tofauti, kama vile kalbatiniya waljirahia walasab, kama vile maradhi ya ndani kama vile kisukari, pressure na mengine mengine, kansa, sijui vitu gani yale ya ndani ndani, yale maradhi kama hayo. Kwa hiyo kwa Muislamu inafaa kumwendea yule ambaye ni mutakhasis kwenye haya maradhi ili amtibu. Lakini pia maradhi mengine ambayo yanalazimisha mtu afanyie operation, Muislamu anaenda. Muislamu umefungua mlango huo. Au maradhi mengine ya mishipa, maradhi ya mishipa, litashkhisi da wa istimali ad-dawa al-mubah, akaenda kule kwa lengo la kutaka kujua matatizo aliyokuwa nayo na kutumia dawa ambazo zinafaa kisheria. Wal akhdhu bil asbab an-nafi'a la yunafi at-tawakkul ala Allah, na swala zima la kuchukua sababu kama hizi ili mtu apone, sababu zenye manufaa, hili jambo halipingani na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, bali ukamilifu wa tawakkul unapatikana kwa kuchukua sababu. Ukamilifu wa tawakkul unapatikana kwa kuchukua sababu, kama ilivyokuja katika athar aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia swala zima la tawakkul. Yani huu ni mfano wa wazi kuonesha kwamba tawakkul inafungamana na sababu. Akasema, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Si ndivyo eh? Lau kama nyie mngekuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Angalia hapa, haqqa tawakkulihi, haqqa tawakkulihi, yani hapa ndo mahali shahid, uhakika tawakkuli ambayo inakuwa ni ya ukweli hasa. Haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angekuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Alafu emtazama huyo ndege mwenyewe anayezungumziwa hapo, taghdu khimasan wa taruhu bitana, anatoka asubuhi akiwa ni hana chochote tumboni, ana njaa, akirejea anarejea amefanyaje? Ameshiba, si ndivyo eh? Kule anakoenda huyo ndege hajui kule anaenda kupata nini, lakini anamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anaenda kuchukua risk. Lakini je, huyo ndege amefanya sababu au hajafanya sababu? Kafanya sababu, si ndivyo eh? Ambao ni ipi? Ametoka kaenda kutafuta huko, Allah anampa. Kwa na wewe lazima upate ufanye sababu, umtegemee Allah kupitia wadhih.
Hivyo hivyo mtu anapokuwa anaumwa kwenda kuchukua dawa na kumeza hakumaanishi kwamba yeye hamtegemei nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali inatakiwa atumie dawa na aendelee, asikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Tafuteni dawa, mjitibie maradhi yenu mkimtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa hiyo kuchukua sababu kwa lengo la tiba hakukhalifiani na tawakkul. Fa inna Allah anzala ad-daa wa anzala ma'ahu dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha maradhi na pamoja na haya maradhi ameteremshia dawa. Ina maana dawa ipo, hiyo dawa ya maradhi yako ipo, kwa hiyo endelea kutafuta. Lakinahu subhanahu lam yaj'al shifaa ummatihi fima harrama alayha. Allah subhanahu wa ta'ala, lakinahu lam yaj'al shifaa ummatihi fima harrama alayha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujalia ponyo la umma wake katika yale mambo ambayo yameharamishwa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Yani wewe hutakiwi kutumia tiba dawa za haramu kujitibu, hata kama zinatibu. Na miongoni mwa dawa za haramu si ndio hizo kwenda kwa waganga? Shifa haipo huko, huko hakuna shifa. Au hata pombe si tiba ya maradhi. Hata kama daktari atakwambia kwamba miongoni mwa dawa za kutibu maradhi fulani kanywe pombe, wewe hutakiwi kunywa pombe, kwa sababu pombe ni nini? Ni haramu. Shifa haijajaliwa kupatikana kwenye pombe kule, haijajaliwa kupatikana kwenye vitu vya haramu. Watu wengi wanaofanya kazi ngumu ngumu au kazi za maofisini au kazi zote zile, wanapovurugwa na wanapokuwa wamezongwa na mambo, waga wanatumia pombe kama kiburudisho cha kuwaliwaza. Yani inapoteza, wanasema wanaondosha nini? Mawazo na stress zao zile ambazo wanazo kwa kunywa nini? Pombe. Kwa hiyo akinywa pombe, ile pombe inatoa akili. Kisha mtoa akili, baada ya muda atalala. Kisha lala, akiamka anajisikia yuko vizuri. Si ndivyo eh? Haya, na Muislamu naye anaambiwa afanye hivyo. Ni kitu gani ambacho Muislamu kinampa utulivu wa nafsi kama amevurugwa? Ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndivyo? Allah anasema ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, tambueni ya kwamba kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mioyo inapata utulivu. Kwa hiyo wewe ukijiona umevurugwa vyovyote vile, kama ni mume umevurugwa na mke wako, hizi hali zipo. Mwanaume anavurugwa ndio na mke wake, mwanaume anavurugwa na watoto wake, hata mwalimu naye anaweza kavurugwa na wanafunzi pia. Hii hipo. Au mtu kwenye biashara zake kule kavurugana na wenzake, au kuna jambo limemtokea mtu katika matatizo ya kiafya kwa familia, mwanaye anaumwa vibaya sana kiasi cha kwamba hata haelewi, yani haelewi, hamu ya kula haipo, akilala usingizi hauji, ana mawazo, akitoka anaenda hajui anaenda wapi. Hizi hali zipo. Wale wenye familia nadhani wananielewa vizuri. Ukimpata mtu wako wa karibu ana changamoto fulani kubwa ambayo akili yako imefikiria mpaka imegota, unaamka asubuhi hujui unaenda kumsaidia nini. Unaweza ukajikuta unatoka hivi nje unaenda, afu hujui unakoenda. Ukifika kule mbele unarudi, umeshafanyaje? Ushavurugika, ushavurugika, akili ishavurugika. Sasa tiba ya changamoto hii ni nini? Ni kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtaje Allah kwa wingi, mtaje Allah kwa wingi. Chukua Qur'ani, anza kusoma, au fanya adhkari, fanya istighfar nyingi, fanya istighfar nyingi, utapata utulivu wa nafsi. Tena kwa nyinyi wanafunzi, njia nzuri ya kukufanya wewe kama umefungika akili unaona uelewi, sababu muda mwingine mwanafunzi anakufuata anakuambia, bana shehe, mimi sielewi, Mambo hayaingii kichwani, nasoma najitahidi lakini sielewi. Si ndivyo inavyokuwa eh? Unajua dawa yake ni nini? Hiyo dawa yake ni nini? Dawa yake ni istighfar. Istighfar. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa akifanya hivyo. Anasimulia katika mwanzo wa safari yake ya kutafuta ilmu, ilikuwa mambo yanamzonga, masala yanamzonga, haelewi. Anasema nilikuwa nikifanya istighfar mara 1000 au zaidi mpaka lile jambo linafunguka, afu naona sasa kile nilichokuwa nakikusudia kimekuwa wazi. Kwa istighfar ni dawa ya kufungua nini? Akili ya mtu ambaye akili yake imezubaa. Wala msiende kwa wale waganga ambao unakuta wamebandika mabarabarani, sio mnayaona kule, sijui tunaongeza akili, na muda mwingine wanakutumia hata message kwenye simu kwamba tunaongeza akili za kufaulu mitihani. Au nyie hizi hamzioni? Hamjaona nyie ndugu zangu? Hamjaona nyie? Sipo. Mwanafunzi anataka kufaulu mitihani, wao wanazo akili za kukuongezea ufaulu mtihani. Hao bwana au mabwana hao. Subhana malikin nas. Ni matapeli, ni waongo na ni washirikina. Dawa ya kufanya wewe na akili ni nini? Bas, istighfar. Fanya istighfar. Fanya sana. Alafu mwenyewe utakuja kuona. Utakuwa unaona mabadiliko kila siku. Fanya istighfar sana sana sana. Kwanza utapata utulivu wa nafsi. Ukishatulia sasa endelea kusoma, endelea na safari yako ya kusoma. Utaona kwamba mambo yanateremka hivi. Hivi hii istighfar si ndio inafungua hata milango ya maisha? Kama maisha yamekuwa magumu, si ni istighfar inafanya kazi hiyo? Nyinyi mnakumbuka kwenye Qur'an mmesoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akimzungumzia Nuh alayhi salam alipokuwa akiwalingania watu wake hawataki kumsikiliza. Allah anasema wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nimekuwa nikiwaambia muombeni msamaha Mola wenu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, hakika yeye ni msamehevu mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo, yursilis samaa alaikum midrara, atakuteremshieni mvua kwa wingi. Sababu ni nini? Riziki zinashuka. Yursilu samaa alaikum midrara wayumdidkum bi amwalin wa banin, na anakupeni msaada, anakupeni watoto, bi amwali, mali, wa banin, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na anakujalieni mnakuwa mna mabustani, tena na mabustani yenyewe yanakuwa na mito ya maji. Kwa hiyo maisha yanapendeza. Sasa ikiwa huyu ni mtu wa dunia tu, kwa kufanya istighfar dunia imefunguka, itakuwaje wewe unataka kusoma dini ambaye unajikurubisha kwa Allah? Si una haki zaidi? Nani ana haki zaidi hapo? Wewe hapo mimbabi ya ula, kwa sababu wewe ndio unayefungua miji, unaeneza baraka katika miji ya watu wanaoishi. Si ni wewe hapo mwalimu? Una haki zaidi ya kupata msaada huu. Tuko pamoja? Hiyo ni tiba, itumie na utaona matokeo yake. Usiende kwa wale watu waganga wanakuambia wanakupa akili za kufaulu au kitu gani, wala usikate tamaa kusoma kwa sababu eti mambo hayaingii kichwani. Dawa ni hiyo, itumie wewe kama mwanafunzi, utaona matokeo. Tayib. Baada ya hilo tuzungumzie kipengele cha pili kinachosema hukmu itiani alkuhani walarrafina wa tasdiqihim. Ni ipi hukumu ya kuwafuata waganga? Alkuhan na arrafin, hawa wote ni waganga. Kuhan, hawa waganga wao wanautumia kwa maneno maneno. Kuna maneno fulani fulani wanakuwa wanazungumza ambayo wanaongea na majini, wanakuwa wanaongea na wale majini, wanaelewana. Hawa arrafin nao pia wanatumia kama kupiga ramli, na wote wanadai kujua ilmu al-ghaib, mambo ambayo imefichikana. Wote hawa wawili wanadai hilo.
Arrafin wanadai kujua vitu ambavyo vimepotea na sehemu vilipopotelea. Kama wewe kuna kitu umekipoteza, basi wao wanasema wanaweza wakakujuza kwamba kimepotea kitu gani na kimepotelea wapi. Hao arrafin wanatumia kitu gani kufikia hilo? Wanatumia mashayatini. Kwa hiyo wanakuwa na njia zao tu za kuwasiliana na hao mashetani, kupiga ramli. Unajua watu wanaopiga ramli wanapigaje, lakini wewe hilo fahamu hivyo. Lakini pia na makohani ndio hawaganga. Hapa tunaangalia hukumu ya kuwafuata na kukubali yale ambayo wanayasema. Iddi'a'u ilmu al-ghaibi kufrun wa dalalun, kudai elimu ya ghaib, kudai kwamba wewe una ilmu al-ghaib, huu ni ukafiri na ni upotovu. Lianna al-ghaiba la ya'lamuhu illa Allah azza wa jalla, kwa sababu ilmu al-ghaib hakuna anayefahamu isipokuwa ni nani? Isipokuwa ni Allah mwenyewe mwenye nguvu aliyetukuka. Allah anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema waambie hao, la ya'lamu, hakuna anayejua, man fi samawati, mbinguni, yani walioko mbinguni wote hawajui, wal ardhi, na walioko ardhini wote hawajui ghaib isipokuwa ni nani? Allah peke yake. Kwa hiyo mganga atakayekwambia anajua mambo yanayokuja, huyu anadai ilmu al-ghaib na anakuwa ni kafiri, kwa sababu anapingana na nini? Anapingana na Qur'ani, anapingana na Qur'ani. Hutakiwi kumsikiliza wala kumfuata. Annahyu walwaidu fi sunnati nabawiyya, kuna makatazo na makemeo mazito na vitisho katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zidi yake, man ata arrafan, atakayemfuata arrafa, mganga huyo anajidai kujua mambo ya ghaib, anajidai kujua vitu ambavyo vimepotea na maeneo yake. Fasalahu an shay'in, akaenda kumuuliza jambo fulani, lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, huyu atakayefanya hivi hazitokubalika kwake swala za siku 40. Alhadith rawahu Muslim. Hii ni adhabu. Hii adhabu inafanana na adhabu gani? Hii adhabu inafanana na mtu anayezusha katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atafanya jambo ambalo hakuna juu ya jambo hilo amri yetu, basi hilo jambo litarejeshwa. Kafanya kwa ajili ya Allah, sivyo? Lakini halijaamrishwa. Kawaida mtu akifanya jambo sinatakiwa alipwe. Mtu akifanya kitu anatakiwa alipwe. Sasa huyu hatolipwa, hiyo ni adhabu yake pamoja na madhambi juu. Huyu aliyemwendea arraf au aliyemwendea mganga ni mtu anaswali. Simeelewana vizuri eh? Ni mtu anafanyaje? Anaswali. Kitendo cha kifanya, kaenda kwa mganga, kamwambia bana, leo mechi gani itafunga leo? Mechi gani itafunga? Haya mambo ni ya kidunia, lakini ndani yake kuna ukafiri na ushirikina. Ni upi huo ushirikina? Hivi anayejua jambo litakalokuja kuwa kesho ni nani? Ni nani? Ni Allah peke yake, si ndivyo eh? Sasa huyu unaenda kumuuliza jambo la timu gani itafunga, hii timu ishacheza eh? Bado hajacheza. Ina maana wewe unaenda kuulizia jambo litakalokuja kutokea baadaye. Hiyo ni ilmu gani? Ilmu al-ghaib, ambayo anayo nani? Allah peke yake. Sasa wewe ukimfuata huyu mganga kwenda kumuuliza tu, inawezekana hata usimwamini, lakini umeenda kumuuliza chochote kile, sio lazima iwe hili swali. Wewe umeenda kumuuliza huyo mganga, basi wewe adhabu yako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, huyu mtu hazitokubaliwa kwake swala za siku ngapi? Siku 40. Maanake huyu anaswali, sio kwamba usiswali siku 40, hapo bado lazima uswali alafu usilipwe. Hiyo ndio adhabu yako. Uswali alafu usilipwe siku 40. Nani yuko tayari kuswali siku 40 alafu asilipwe kitu? Hii ni kuonesha kwamba dhambi ni kubwa. Hatakiwi kwenda kwa mganga kumuuliza. Hiyo ni kumuuliza tu. Sasa inakuja katika upande mwingine wa kukubaliana na yale atakayokuambia. Inakuwaje yule atakayekubali? Kuna mmoja kauliza hajakubali, lakini mwingine ameenda kuuliza afu kaambiwa akafanyaje? Kaamini. Anakuja kuhadithia huko, bwana unajua nini? Mganga sijui nani sijui, wana majina yao wanawaita majina mazuri mazuri, sivyo? Wanaweza kawa wanawaita sijui wataalamu, wanawaita wataalamu. Bana, mtaalamu kasema kwamba mechi hii atashinda Simba. Mechi hii atashinda Simba, kasema mtaalamu. Huyu maana yake ameamini ya nani? Ya mganga. Adhabu yake ni ipi? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yule atakayemwendea mganga ni arrafa na kahin, hao wote ni waganga, wanatofautiana kazi tu, lakini wote wanategemea mashayatini. Kwa hiyo atakayewaendea hawa na akawakubalia yale wanayoyasema, kama haya mfano tuliotoa, mfano kama huu, huyu mtu anakuwa amekufuru yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akiwa anaitakidi kwamba yale ni huyu mganga kweli anajua, huyu amekufuru, ukafiri unaomtoa katika nini? Katika Uislamu. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna anayejua ilmu al-ghaib isipokuwa ni nani? Ni yeye peke yake. So wewe huyu mganga umemkubalia kwamba naye amekuambia kwamba timu fulani itakuja kushinda, umempa ilmu al-ghaib ambayo ni elimu ya nani? Ya Allah. Na huu ni umefanya ushirikina hapa katika kitu ambacho ni maalumu kwa Allah, ukampa kiumbe mwingine. Umefanya nini? Ushirikina mkubwa unaokutoa kwenye dini yako ya Uislamu. Katika hali hii, katika hali kama hii. Alafu mkiangalia jamii yetu ilivyo ya hawa watu wa mipira hawa, si ni wengi wanadumbukia kwenye hili kapu? Ni wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo kama tunawajua hawa watu, tuwatahadharishe. Ni jambo ambalo ni baya na ni la hatari sana katika itikadi za wengi ambao wanajiona ni Waislamu. Mtu anajiona ni Muislamu, kumbe hata sio Muislamu, hajui kama sio Muislamu kwa sababu ya haya matendo ambayo watu wanayafanya. Tayib, hawa watu washirikina na mambo yao ambao wanayafanya, sisi hatutakiwi kuwa nao. Hatutakiwi kufanyaje? Kuwa nao, wala hatutakiwi kushirikiana nao. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, wewe ukishajua kwamba kwenye mipira kuna watu wanafanya mambo hayo, wewe achana na hiyo mipira. Wewe mpira unaokufaa ni mpira gani? Ni ule wa mazoezi tu. Mpira mazoezi huo ndio unaokufaa. Ama huu mpira kwenda kushabikia, sasa unashabikia kitu gani? Yaani wewe ukienda kushabikia kule unapata nini yani? Unanufaika kitu gani fi dunia wala akhira? Yaani kwenye dunia unaongeza nini na akhira unaongeza nini? Si ni upuzi? Yaani wewe unashangilia watu wanaokimbizana kwenye uwanja. Kuna kitu fulani hivi cha mviringo unakipiga, kinaenda huku, kinaenda huku, kinaenda huku, kinaenda juu, kinashuka chini, afu unaruka unaruka ruka hivi unashangilia. Wewe tafakari tu vizuri, yani ni kitu gani wewe unafurahia pale? Unanufaika nini? Bali mwingine anatoa pesa zake, mwingine anatoa muda wake kwa ajili ya hili jambo. Ni upuzi, hakuna faida. Faida ya mpira ni hiyo moja tu, tena kwa anayecheza basi. Muislamu Hana muda wa kipuuzi wa kupoteza kwenye kushabikia mambo ya mipira. Wewe muda wako una thamani sana, thamani kubwa sana. Huo muda umeahidiwa pepo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya kitendo chenye uzito wa punje ndogo, kama kitakuwa ni cha kheri, atafanyaje? Atakuja kukiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayefanya kitendo ambacho kitakuwa ni kidogo, kina uzito wa punje ndogo pia, kama ni cha shari, atakuja kukiona. Kwa siku ya Kiyama wewe utakuja kupewa kitabu chako kimejaa ushabiki wa mipira, waliyadhu billah. Kwa nini huo muda usingeutumia wewe ukaja msikitini ukasoma Qur'an angalau hata aya moja? Ingekuwa ni bora kwako. Hiyo ni bora kuliko kwenda kukaa kwenye mabanda ya mipira kule unashabikia. Tena muda mwingine hao wanafunzi ni wanafunzi wanasoma dini, ametoroka hapa kaenda kule, yaani wenzake wapo darasani, yeye kaenda kwenye mipira. Huu ni mbadala ambao gani mnafanya nyinyi? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yani nyinyi mnafanya mbadala wa kitu duni kwa kitu ambacho ni cha kheri. Yani unaacha kusoma unaenda kwenye mpira. Wewe mwanafunzi, hebu muogope Mola wako. Mpira unaokufaa wewe mwanafunzi ni upi? Ni ule wa kucheza kwa lengo la kuupa mwili nguvu na nashati basi. Ama ushabiki hauna maana, huo hauna maana, unakupotezea muda wako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man tatayyara au tutayyira lahu, hayupo na sisi, sio katika sisi, hayupo katika njia yetu ya dini ya Uislamu yule ambaye atafanya tatayyur. Tatayyur ni mfano mtu anachukua ndege, njiwa mathalan, sawa, alafu anamrusha yule ndege juu. Ikiwa yule ndege ataenda kulia, hapo yeye anaitakidi kwamba jambo lake lina kheri. Kama ni biashara, basi ataendelea na biashara yake. Kama anasafiri, basi ataendelea na safari yake. Yule ndege akipaa akaenda kushoto, anasema hapa kuna mkosi. Hizi ni itikadi za mikosi hizi ambazo watu wanakuwa nazo kupitia hivi viumbe. Kwa hiyo huu ni mfano tu wa ndege, lakini tatayur inaingia katika kila njia ambayo mtu anaitumia kutaka kujua kwamba huku kuna kheri au kuna shari. Kuna wengine wanachora chini, wanachora mistari, alafu wanaweka sijui kitu gani chini pale, kikienda huku kuna kheri, kikienda huku kuna shari. Si kikibaki katikati, maana yake arudie tena kuangalia. Kuna wengine wanazungusha zungusha, kila mmoja na cha kwake. Kuna mwingine akisikia bundi analia, kuna mtu atakufa kesho. Hii ni nini? Tatayur. Hii ni tatayur. Kwa hiyo Mtume anasema hayupo na sisi mwenye kufanya tatayur au tutuyira lahu, au akafanyiwa. Yani mmoja ana ima ufanye mwenyewe, we haupo katika njia ya dini ya Uislamu, au uende kufanyiwa. Mtume anajiweka mbali na mtu huyo. Sasa kama wewe upo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutakiwi kuwa pamoja na watu wanaofanya hayo mambo. Miongoni mwao ni wakina nani? Nakuulizeni nyinyi wanafunzi wa hichi kizazi cha sasa hivi, kizazi cha sayansi na teknolojia hichi, ambao mmechotwa sana na mambo ya mipira, mambo ya kamari, mambo ya magemu, mambo si kitu gani, makorokoro mengi sana. Wewe kama upo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi wewe utakuwa rafiki yako ni mcheza mpira? Utakuwa unavaa nguo jezi huku imeandikwa sijui nani, sijui mcheza mpira, eh? Hawezi, kwa sababu yule anafanya ushirikina, si ndio? Aiyo. Kwani hili jambo limefichikana, si liko wazi? Hawa wa mpira wanafanya ushirikina au hawafanyi? Na wanatangaza wao wazi kabisa.
Tangaza. Kuna kamdudu fulani wanakaita kaka kuona. Mnakajua? Mshakasikia? Wanakatumia wa mabwana wa mipira kwamba kanawasaidia kujua kwamba timu gani itafungwa, sijui vitu gani vitu gani, wao wanajua vizuri. Si ndio jamani? Huu ni ushirikina au sio ushirikina? Sasa wewe ukiwa ni mshabiki wa Yanga au Simba au mfano wake, wewe uko na washirikina au hauko na washirikina? Unakuuliza, upo na washirikina au hauko nao? Ibrahimu alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi inna buraa'u minkum, inna buraa'u minkum. Hii ni albara. Sheikh hapa amezungumzia vitu viwili katika kalima yake ya mwanzo, kazungumzia albara walwala, si ndivyo eh? Albara ni kujiweka mbali na vitu vyote ambavyo vinakinzana na dini yako, na wale watu wanaovifanya inatakiwa ujiweke navyo, ujiweke nao mbali. Ibrahim alayhi salam anamwambia, Ibrahim anamwambia baba yake, Allah anasema idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi inna buraa'u minkum, sisi tuko mbali na nyie, wa mimma ta'buduna min dunillah, na yale yote mnayoabudu kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tunakukufuruni, yani tunakupingeni yale ambayo mnayafanya. Wabada inasemaje? Kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Si ndio nitakuwa itikadi ya Muislamu iwe hivyo? Sasa wewe umeishajua kwamba hawa wa mipira wana ushirikina wanafanya, kwa nini unakuwa nao na wewe ni Muislamu? Kwa nini unakuwa nao? Nimekazia sana hapa kwa sababu ninajua nyinyi wanafunzi mnaenda kule kwenye mipira, hilo wala halina wasiwasi. Mnaenda nyinyi mnashabikia mipira, wana mipira ambao ni washirikina. Sasa we baraa yako iko wapi ambayo Ibrahimu alayhi salam ameitangaza hapa? Inna baraa'u minkum wa mimma ta'buduna kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, na imeshadhihiri. Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, imeshadhihiri baina yetu sisi na baina yenu uadui na mapombe, si ndivyo eh? Kucheza nani mipira nyakati za swala, vile wanavyovaa hawajistiri. Yani tujalie ni Waislamu lakini wana munkarati nyingi ndani mwao. Sasa wewe utajichanganya vipi na watu? Utawashabikia vipi watu hao? Wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha, imesha dhihiri baina yetu sisi na nyie uadui na chuki. Lazima uwe una uadui nao hawa na chuki nao. Mpaka lini? Abadan, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Allah peke yake. Yani msiende kwa yule mdudu kumtegemea au kuchangulieni nani atakayeshinda mpira, mpaka muache hayo mambo ya ushirikina. Na hapa katika kujalia kwamba ingekuwa ni kweli hau mpira unafaa, basi Muislamu kuchukulia muda na kushabikia hiki peke yake kingemweka mbali na watu wa mipira. Sembuse kwamba kuna mambo mengi ambayo yamo mule, kama vile kupoteza muda kunapatikana ndani ya wana mipira ndani yake ikhtilat, si ndivyo eh? Wanaume wanawake, mikelele, mambo kibao ya mambo ndani. Kwa sisi upande wetu tunazungumzia upande wa itikadi. Hayupo na sisi man tatayyara au tutayyira lahu au takahana au tukuhina lahu, akafanya uganga au akafanyiwa uganga, au sahara au suhira lahu, au akafanya uchawi, yani akaroga yeye akawa ndio mrogaji, au suhira lahu, au akarogewa. Huyu hayuko na sisi, hayupo na sisi. Wazi, hayupo na sisi. Sisi tupo katika njia sawa, njia ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Tayib, nadhani naona muda umeenda. Sheikh anasemaje? Sheikh, alwaqt kif? Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, kutokana na muda umeisha, ili tuingie katika swala. Hili peke yake linatutosha sisi kujua kwamba hatutakiwi kwenda wapi? Kwa waganga, kwa washirikina, kwenda kutibu matatizo yetu au kutafuta manufaa kule. Hatutakiwi kufanya hivyo. Na hapa tuangalie haraka haraka hukumu ya mchawi. Asihru kufrun bawahu, uchawi ni ukafiri wa wazi. Asihru min almuharramat alkufriyya, uchawi ni katika mambo ya haramu ya ukafiri. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu fi sura al-Baqara, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Allah anazungumzia malaika wawili ambao hawa malaika Allah aliwapa elimu ya uchawi, aliwafundisha hii elimu, aliwapa Allah hii ilmu, aliwapa hawa wachawi kama ni fitna kwa wanadamu na majini. Fitna kama inapokuwa ni fitna, mtu anapewa fitna, maisha yote haya ni fitna, yote mtihani. Fitna maana yake nini? Ni mtihani. Mali ni mtihani, watoto ni mtihani, na vinginevyo, wanawake, dunia ni mtihani. Pia na uchawi nao ni nini? Ni mtihani. Hivyo hivyo, yaani na wenyewe ndivyo hivyo. Uchawi kuja hapa duniani ni mtihani kama ilivyokuwa mtihani wa mali na watoto na wanawake na dunia na kwa ujumla wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yuallimani min ahadin, na hawa malaika wawili ambao walikuwa na hizi elimu za uchawi hawakuwa wakimfundisha yoyote huo uchawi, hata yaqula, mpaka wamwambie huyo mtu, innama nahnu fitna, hakika si vinginevyo sisi ni fitna, sisi ni mtihani. Fala takfur, usikufuru, kwa maana kwamba usijifunze huo uchawi, utakuwa umekufuru ukifanya hivyo. Hiyo ndio dalili kwamba kujifunza uchawi ni nini? Ni ukafiri. Kwa haya maneno fala takfur, Allah anasema fayataallamuna minhuma, watu wanajifunza kutoka kwa hao malaika, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wanajifunza elimu za uchawi ambazo wanazitumia kufarakanisha kati ya mtu na mwenzake, yani mme na mke wake. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza mambo yanayowadhuru wao na wala hayawanufaishi. Walaqad alimu laman ishtara, hakika wameshajua kwamba kile walichokinunua, ma lahu fil akhirati min khalaq, yani wamekiuza, yani ile uchawi wanauzia watu, wanautumia kama vile kujiingizia kipato, kutumia uchawi, kwamba hilo jambo ma lahu fil akhirati min khalaq, halina kwa wao katika akhira fungu lolote la malipo mazuri ya pepo, yani peponi hawana kitu. Huu uchawi kuna watu wanaofanya kwamba ni kazi na wanautumia kujiingizia kipato, si ndivyo eh? Aiwa, hayo mambo huo uchawi wao hauwanufaishi isipokuwa una wadhuru. Wapo watu wanasema huwezi kuwa shekhe bila kuwa na fani. Unajua fani gani wanaikusudia? Ya uchawi, kwamba shehe lazima awe na fani bana, ndio hiyo fani. Huo ni uchawi na ni ukafiri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nao. Kwa hiyo kwa ujumla Muislamu anapoumwa asiende kwa waganga, anatakiwa afanyeje? Ajitibie kupitia nini? Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu muda umeisha, nazungumza kwa kufunga hapa. Nasema hivi, Qur'ani yote ni tiba. Qur'ani yote ni tiba. Tumia sura fupi fupi za kujitibu. Zipi? Suratul Fatiha. Maradhi yote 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 inatibu. Suratul Fatiha inatibu maradhi yote. Watu wamezoea kwamba Qur'ani inatumika kwenye mambo ya kishirikina peke yake, labda mtu karogwa akafanyiwa hasadi au nini. Hapana, yote, hata kichwa kinakuuma, tumbo unaharisha, sijui umefanyaje fanyaje, yote Suratul Fatiha. Haya, muawidhatain, al-Falaq wan-Nas. Sawa, hizi sura ndogo ndogo hizi kila mtu amezihifadhi. Ikhlas, isome hizo sura, Ayatul Kursi soma. Lakini nitakupeni tiba moja maalum ambayo inawahusu wale watu ambao wamerogwa wakawa wamefungwa, hawawezi kukutana na wake zao. Sijui wanasema Kiswahili wanaita nini? Wamefanywaje hao wanaume? Kuna msemo fulani, kuna jina lake. Inaitwaje? Almuhimu kwamba huyu mwanaume akienda kwa mke wake hakuna kinachofanyika. Hakuna kinachofanyika. Inawezekana kabla hajaenda kwa mke wake alikuwa yuko sawa, lakini akifika pale hakuna kinachofanyika. Hili inabidi walielewe wale ambao wameingia katika maisha haya ya ndoa. Hata kama wengine hawajaingia wanaelewa, lakini hasa nakusudia wale ambao wameingia katika ndoa walielewe hilo. Tayeb. Mtu huyu anatakiwa afanye nini? Ameelezea haya mambo Sheikh Ibn Baz Allah mrehemu, anasema atajitibu al-iraj bisidr al-akhdar, ajitibu kwa mkunazi, majani ya mkunazi yale ya kijani ya mabichi. Sawa? Anasema la siyama liman hubisa an ahli akhdhu sab'i waraqatin sidrin akhdar wa daqquha. Anasema chukua majani saba ya mkunazi kisha uyagonge, uyaponde ponde yale majani, thumma ja'aluha fi ina'in, thumma yawekwe kwenye chombo, wasabu almaa alaiha, kisha mimina maji. Wazi? Baada ya hapo alqira'atu fiha, soma katika yale maji al-ayat kursi, suratul kafirun, al-ikhlas wal mu'awwidhatan wa ayatu sihri fi surati al-a'raf wa Yunus wa Taha. Kuna aya zinazungumzia masuala ya uchawi kwenye hizi sura tatu. Sawa? Al-A'raf, Yunus na Taha. Somea yale maji. Ukimaliza, ashurbu minhu thalatha hasawat, yanywe mafundo mangapi? Matatu. Mwisho kabisa wal ightisalu al-baqi, kuoga yale maji yaliyobakia. Yani unaweka maji ya kutosha, unapata ya kunywa na ya kufanyaje na ya kuoga. Hapo unatibu tatizo gani? Umefungwa wewe mwanaume, umefungwa, huwezi kumfikia mke wako. Lakini hii ni tiba ya uchawi wote ambao mtu kawekewa ndani ya mwili au nje. Hii ni tiba yake. Ukiona bado mara ya kwanza, ongeza ya pili. Ukiona bado, kadri unavyokithirisha kufanya hivi ndivyo unavyozidi kudhoofisha ule uchawi ambao ima umelishwa au umefungwa, umechanjwa, umefanywaje. Basi hii ni tiba mzuri sana ya kisheria ambayo Muislamu anatakiwa ifanye. Na matatizo mengi ambayo mnayaona katika jamii ya sasa yanatokana na uchawi. Watu wamerogwa mengi sana, chawi na husda. Kwa hiyo hii Qur'ani itumie kama tiba ya maradhi yote haya ya uchawi, lakini na maradhi ya kawaida. Kwa hiyo ninaona tuishie hapo kutokana na muda. نسأل الله تعالى أن يقي المسلمين شر السحرة والكهان، وأن يحفظ علينا ديننا وعقيدتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.